Wenye wivu msiseme wajinyonge, sema watapata tabu sana. Wakijinyonga itakuwa kesi. Wenye wivu. Brother, karibu karibu hapa, usogee, mtazame mtarajiwa wako. Wote tujipange hapa, tujipange, mko wengi sana, tujipange, tumwangalie yeye ama tuangalie, tusimame hivi. Bi harusi wamesogea hivi, simama hivi hivi, mumwangalie yeye, mumwangalie yeye. Yes, brother, usimame upande wa huku protokali namna hiyo. Yes. Namna hiyo sasa hapa. Asante sana. Niwaombe sana wachukua matukio. Kuna wengine pia hawawezi kusogea mahali hapa, wanatamani waone kinachoendelea huko mbele. Niwaombe sana. Kuna wengine wapo kule kulingana na matatizo ya kiafya wameshindwa kusogea hapo mbele, na wanatamani waone tukio hili. Ni vyema basi tungesimama upande mmoja ili kuacha fursa kwa wengine ambao pia wamefika mahali hapa kuweza kutambua. Bi harusi mtarajiwa, mtarajiwa wako yuko hapa, lakini yuko kwenye msitu wa watu, yuko kwenye kundi nene la watu. Sogea hivi, sogea hivi, na ni atambue ni wa ambao wengine pia wanahitaji kutambuliwa hapa, wawe kwenye mstari mmoja, wawe kwenye mstari mmoja namna hiyo. Bi harusi mtarajiwa, kama nilivyokuambia, kuna msitu wa watu, lakini cha zaidi uweze kututambulishia ama umpate yule aliye wako. Niwaombe sana makameramani, kuna watu kule wanatamani wangeona hili tukio, lakini wamezibwa na Nokia, wamezibwa na Tecno, wamezibwa na Samsung. We Samsung, mikono hewani. Asante sana. Basi namna hiyo, bi harusi mtarajiwa, mimi sio mwongeaji. Mbele yako kuna msitu wa watu wengi sana, takribani watu wasiopungua 10 ama 6 hivi. Ni wewe unafanya nini? Mimi sijui. Ni wewe unamtambuaje? Mimi sijui. Studio taratibu, msindikize bi harusi kwenda kumtambua aliye wake. Hakuna mtu huko. Watu waseme woyo. Hakuna mtu huko. Rudi nyuma, rudi nyuma, umewaacha nyuma huko. Watu woyo. Huyu, hebu turuke pamoja naye. Asante sana. Mtu mmoja aseme woyo.